So I drop them flows with my 16 bars. High bila alcohol na kesha kwenye bar. So they see me, they talking, they think it's easy to be me. They hope I'll quit. Tell them I'm not living, 'cause I see na bana. Tell them count me a gunner. And history of one kama Vasco da Gama. Na nachana kana lana na natagla mtaa. Call me Dan Dada.
And if I pull up na wahuni na kwa genge. And if I pull up na wanangu na kwa wenge. And if I pull up na masnicho na kwa ngese. And if I pull up, if I pull up, if I pull up na wahuni na kwa genge.
Mi naitwa Frida Amani bana, ni rapper kutokea hapa Tanzania. Niko kwenye The Next MVP and of course I'm the next MVP, baby.
Pull up, if I pull up, if I pull up in the street, they know who responsible. Mimi pull up in the game, squeeze up, chani tena. In the face, squalid high faces, nankisha pull up, na kwa bless, bless, bless up, no place. Yo, toka chini to juicy, now ju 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 uzi. Na wavuta wanangu the real ones, na kuchana the best and the vision and one boozy. Nimefunga kiomi, I do this. I don't better thing, no. I do it for people to kutana show. They wanna
Mimi naitwa Frida Amani kwa sababu first home ndo jina baba na mama walikaa chini wakanipa hili jina, waliona ni jina la Kinyamwezi kuniita Frida, I don't know why but they gave me that name. Mtaani wakati nakuwa kuwa nini nilikuwa naitwa majina mengi mengi, nimeshaitwa Sima, nishaitwa Rikira, nishaitwa Fifi, lakini nilivyoenda kwa mara ya kwanza BSS nilibidi niandike jina langu OG ambalo lilikuwa Frida Amani, na wakawa wananiita hivyo, likatambulika kwa jamii kama Frida Amani. Nikaamua nisimame nalo hilo hilo Frida Amani, lakini pia kesho kutwa Frida Amani ni zaidi ya msanii, ni zaidi ya watu ambao wanamfahamu, anaweza akawa rais. Sasa Rais Fifi kidogo itakuwa na mchongo. Kwa hiyo Frida Amani is a perfect name for it.
toka chini tu juicy, now ju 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 uzi. Na wavuta wanangu the real ones, na kuchana the best and the vision and one boozy. Nimefunga kiomi, I do this. I don't better thing, no. I do it for people to kutana show. They wanna be me, pay my dough, me around them niggas though. They be running but slow, slow. Haters be rocking my flow. You didn't know, now you know. If I pull up na wahuni na kwa genge. And if I pull up now,
Wow, mi unajua nimeanzia kufanya mziki kanisani. Nakumbuka nilikuwa kanisani tulikuwa tunaimba imba sana kanisani. So I started as a singer. Nilikuwa naimba, nikaenda studio kipindi cha mara ya kwanza naenda studio nilifanya ilikuwa ni ngoma ya these guys wanaitwa kina D Black. Nikaenda kufanya ngoma yao na pia nilikuwa naimba. Yaani nilikuwa najua nitakuwa mwimbaji mnoma hivi. Japokuwa nilikuwa nachana but nilikuwa sina ile confident ya kusema mimi ni rapper na nini. So nikawa naimba kwa muda mrefu sana. Baadaye nilivyokuja kufika studio kwa mara ya kwanza, I was like, you know what, inabidi sasa nionyeshe upande wangu mwingine. Nilikuwa niko na producer wangu anaitwa Justino. Producer pekee ambao nadhani amegundua kipaji changu kwa ukubwa sana. So siku moja akawa anacheza beat, nikaingia studio, nikamwambia unajua bro, mimi naweza kuchana kwenye hii beat. Akaniambia hujui kuchana bana. Nikamwambia naomba nichane. Nikaingia nikachana fulani hivi. Akawa amependa, akaniambia kuanzia leo usiimbe maana kuimba hujui, nilikuwa nakuvumilia. Maisha yakaendelea, yeah.
and if I pull up na wahuni na kwa genge. And if I pull up na wanangu na kwa wenge. And if I pull up na masnicho na kwa ngese. And if I pull up, if I pull up, if I pull up na wahuni na kwa genge. And if I pull up na wanangu na kwa wenge. And if I pull up.
First, mara ya kwanza kabisa kati naanza mziki, familia ilikuwa haisupport. Babangu hakuwahi kusupport kabisa mziki, kashanipiga sana, nilisije atakuja kuniua. Nashukuru Mungu, mangumi ngumi mateke yale alikuwa ananitundika yule mzee yule kama mwanajeshi. Nilifanikiwa kuyapata na nikakaza, kwa hiyo nikaendelea nayo. Mama at least alinionyesha mapenzi mwanzoni, japokuwa na yeye pia alikuwa ananionyesha, ananiambia kwamba hii sawa unataka kufanya hichi kitu lakini we don't see utaenda kutengeneza hela wapi. Na mamangu mimi Mchaga bana, kwa hiyo pesa kitu cha kwanza kabisa, unataka kutengeneza hela wapi? Nikamwambia mbona wasanii wengine wana hela na nini na nini. Lakini nao wananisupport sana kwa sababu wameshaona ni kitu ambacho kwanza sijawahi kukikatia tamaa, alafu pia naona wameona mafanikio yapo yanakuja.
Nasikia rapa wako waga kamilishi track unampa tagi gani na nawakilisha wapi? What? Hawa marapa waki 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 aki ya mami na dadi lona midadi ya kuweka mtu kati nafasi sisi hatupati eti hatupati nyakati wakati tunaishi ndani ya wakati.
Mimi maisha yangu yote, mi nimelelewa Arusha, na Arusha sana babu yangu na bibi yangu nakumbuka walikuwa wanasikiliza sana mziki wa reggae. So mziki ambao ulikuwa unagongwa sana nyumbani ulikuwa ni wa reggae, na nakumbuka wakina Lauryn Hill, wakina Bob Marley, Lucky Dube, kipindi hicho ndo miziki yao sana. Lauryn Hill alikuwa ni mmoja wa wasanii ambao aliniinspire kinoma. Ile remix ya Turn Your Lights Down Low nilivyoisikiaga nikawa natamani kufanya kitu anachokifanya, because anaweza kurap, anaweza kuimba. So ni mmoja wa watu walioniinspire. Kati nakuwa nikaanza kusikia wasanii wengine tofauti. Kuna wakina Ngwea. Ngwea ni mmoja wa wasanii ambao ameniinspire sana. Napenda the way alikuwa na rap, anaweza akaimba. Lakini pia kuna Kanye West. Kanye West ni mmoja wa wasanii ambao nilikuwa nashika kabisa mistari yake shuleni, naenda kuwachania wauni. Kuna kina Egyptian. So ni wasanii fulani hivi ambao they can also rap and sing.
Dead. I slapped my girl. She called the feds. I did that time and spent that bread. I'm headed home. I'm almost there. I'm on my way, headed up the stairs. To my surprise, a replacing me. I had to take him to that ghetto university. The lights, cop lights, flashlights, spotlights, strobe lights, street lights, all of the lights, all of the lights. Fast life, drug life, thug life, rock life, every night.
Mi mziki nimeanza kabla ya BSS siku nyingi sana. By the way, mi nikiwa na miaka 7 I knew I wanted to do music. Nakumbuka nilishawahi kukaa chumbani na sebleni na mama na baba na babu na bibi, nikamwambia baba, kiukweli mimi naona ndoto yangu ni kufanya mziki. I was just 7. Kama wakiweza kunikubalia wanipeleke shule za mziki au nisisome kabisa. Sema kipindi kile nikalagaiwa na pipi na nini, nikaachana na mambo ya mziki kwa that moment. Nikaendelea kufocus na vitu vingine. So nimeanza zamani sana, it has been my dream. Na BSS nilikuja kukutana nayo 2015, lakini hapo nyuma nimekuwa nikifanya kazi, nimerekodi na ngoma yangu ilikuwa inaitwa Watasubiri, niliachiaga mtaani, iliendaenda huko Arusha, ilikuwa inachezwa kwenye baadhi ya radio, lakini haikufanikiwa kufika pale inapotakiwa. Nilifanya na Justin No, producer wangu wa kwanza kabisa kuniamini kwa ukubwa sana na kunisupport.
And if I pull up, no must snitch on a guessing. And if I pull up, if I pull up, if I pull up, na wahuni na kwa genge. And if I pull up, na wanangu na kwa wenge. And if I pull up, if I pull up, if I pull up.
Unajua nilivyokuwa BSS nadhani nilikuwa na mtazamo tofauti sana kuhusiana na BSS. First wakati naenda BSS nilijua, nilikuwa kwenye akili yangu kwamba rap haitochukuliwa poa. Yaani watanisikiliza tu, wataona sio mkali wala nini, afu nitaondoka. Bahati nzuri nikapata chance ya kupita. Kwa hiyo vitu vingi vilikuwa vinani surprise, like hey, huyo niko top 10, huyo top 5, like I don't get it. So nikaja kuna saa nikawa najiuliza ni hela natafuta hapa au natafuta kuwa maarufu, natafuta watu waone kipaji changu cha muziki. Nilikuwa sijielewi kiukweli vizuri sana kwenye BSS. Na hata namba 1 ilifikia hatua it wasn't a thing that I was looking forward for. Yani ilikuwa ni sawa, kuna namba 1 ni mchongo, lakini nilikuwa tayari nishaona upande mwingine. Nikawa nasema kama ushanielewa kama kuna msanii wa kike anachana, nitaenda kujitafutia shughuli yangu huko. Kwa hata ile hela kama ningepataga ningeinvest sana kwenye muziki.
Nusu saa ya mshale, nusu suruale, nusu kwenye glasi, nusu bab leni, nusu nisimame nikuruhusu ulale. Nusu saa ya mshale, nusu Bob Marley, niruhusu nisimame, nikuruhusu ulale. Agizia kina Rita Margarita, usijifanye kama hujui kilichotuleta. Mawaidha kwenye pari hapana leta, ila kama una maombi leta late. Tulishaikimbiza makilomita, logo ni nyeusi na ina metameta. Wakati wanajiuliza kupata punchline, mimi nafululiza kufanya hit song huku nikidunduliza, so money wrong na bado sijamaliza, so the party's on, micheko inawakimbiza, sione wako au songo umenipitiliza, sherehe zikianzia Arusha kuelekea Ibiza, vunja nazi na vunja maviza, nachana maanga na pasua giza.
BSS ni moja ya platform ambazo zimebadilisha maisha yangu kiukweli, zimenisaidia sana, zimenipa ukubwa na naamini kama nimepita pale Mungu alipanga nipite pale kwenye BSS. Siamini kama bila yenyewe nisingepata, watu wasingenifahamu, kwa sababu Mtu anayenijua vizuri mimi nimeshaaso sana. Mi nakumbuka nikiwa very young niliwahi kupanda, ilikuwa kwenye stage ya ambao watu walikuwa wakina Weusi, sijui wakina nani. I just wanted to show people that I can rap, nipate support na nini. Kipindi hicho pale Stadium Arusha. Bahati mbaya nilizimiwaga mic na muuni fulani hivi, shout out to him bana, tumetoboa sijui. Lakini kwa I think mziki ni passion yangu kubwa sana ambayo ni ndoto yangu naitaka, ni ndoto yangu namba moja. Kwa haikuwa mchongo. Naamini BSS imenisababisha, lakini pia bila ya yenyewe na I'm sure watu wangenitambua kwa sababu nilikuwa na ndoto hiyo.
Look around, brother. A City. Ha!
Kanipa maarifa, yakanipa nyadhifa, sifa, nyufa, mfalme, mfalme.
Wow. Yakanipa, nikajipa, kaziba, Kid the King.
Kanipa maarifa, yakanipa nyadhifa, nikaziba nyufa, kaziba nyufa, namwita ye mfalme, mfalme.
Nipa. Whoa. Yeah. Ha. Sinunguniki, sina viatu, wenzangu wana miguu. Halalamiki wana mshukuru wale juu, siwezi nikamletea makuu, mwambie akisista du, mbwembwe za komba magari na wachia sana kama kipande cha kwanza cha mbao kwenye safina. Mimi ni kitu cha Mungu nafanya alicho kanipo bongo na misuli na roho ya kitajiri, sina kitu ila sina roho mbaya, sinaishi vizuri, fukara na shukuru atajiri.
I think kipindi baada ya BSS kuisha, kile kipindi kilikuwa ni kigumu sana kwangu. Kwanza nilikuwa nimepata umaarufu ambao nilikuwa sijui nafanya nao nini. 'Cause I wasn't ready. I was just a girl who can rap. Nilikuwa sina connection, simjui yote yote mjini, nimetokea Arusha ndo nimeleta Dar es Salaam. Mshamba bado navaa matisheti yangu wananishangaa njiani. And there was a lot of things ambazo I wasn't ready kama msanii. Kwa hiyo nilipitia hatua fulani hivi ikanifikia hatua, you know what Frida, inabidi uquit kidogo huu muziki, uende nje, utafute njia nyingine. Ndio maana nilirudi Arusha nikaenda kutangaza Radio 5 kwa sababu nilijiona kwamba niko bado sana, na nakumbuka hata management ambao tulikuwa tumepangwa kufanya nao kazi, sitaki kuamini kwamba nadhani hata wao waliona sasa tunamsaidia nini huyu, I think she's not ready. Nadhani waliliona hilo na sikuwa tayari kiukweli. Nilipataga collab za wakina Weusi na nini, lakini kwa kipindi kile kama msanii nilikuwa sijafikia. Hata nakumbuka verses zangu nilivyokuwa nachana vile na the way nachana right now, yani ni tofauti sana kwa sababu nilikuwa sijakuwa, nilikuwa tunaweza kuchana na watu wanaweza kunishangilia. So I had to go back home kujifunza. Bahati nzuri ndo nikapata kuitwa huku, nikapata kazi redioni, nikaanza kufanya kazi redioni. Ikaniongezea exposure, nikakutana na watu tofauti, wasanii tofauti, na from that mpaka leo ndo nikaamua kurudi rasmi 2018 kuanza kufanya muziki.